Tupo hapa tumealikwa na Wizara ya Elimu kupitia Mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na benki ya PBZ kwa ajili ya kufanya mafunzo ya maandalizi ya wanafunzi wa kidato cha sita kwa ajili ya mtihani wao wa taifa unaotegemewa kufanyika mwezi Mei 2024. Mada za leo wanafunzi walizopitishwa ni kujua muundo wa mtihani, muktasari wa masomo, vitenzi ama istilahi zinazotumika kuulizia maswali ili waweze kujibu maswali yao vizuri. Tunaishukuru sana Wizara ya Elimu kuanzia Waziri Leila Mohamed Musa pamoja na naibu waziri ambaye amekuja kutufungulia mafunzo haya leo Al Gulam Hussein, sambamba na mkurugenzi idara ya sekondari Biasia Idi na afisa elimu mkoa. Sambamba na hilo pia tunapenda kushukuru ushirikiano tunaopata kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Japo tupo kwenye kipindi cha maombolezo, tunaendelea kuiga ama kutekeleza ushauri ama nini ya jambo la mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Yeye alikuwa mpenzi mkubwa na mdau mkubwa katika swala la elimu. Malengo yetu safari hii ni kufuta zero pamoja na kuongeza idadi ya daraja la kwanza ama Division 1, na ndio maana kauli mbiu ni Division 1 for all.
Una wito gani kwa?
Wito kwa wanafunzi wa kidato cha sita waweze kujitahidi, wazingatie. Tunawapongeza walimu kwa kazi nzuri ya kufundisha. Sasa hivi mmebaki ni muda wa kufanya mraja kuweza kufikia malengo.
Tumepata faida nyingi katika hii semina leo ambayo imeweza kuanzishwa, ambayo tunaita Delete Zero and Division 1 for All. Miongoni mwa faida ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba tumeweza kuelewa ni jinsi gani ya kuweza kujibu yale maswali mbalimbali ambayo kuna misamiati migumu iliyokuwa ikiweza kutumika, lakini pia misamiati hiyo imeweza kupewa katika vikasha mbalimbali na jinsi gani ya kuweza kujibu maswali hayo. Lakini pia tumeweza kuonyeshwa pale mbele jinsi gani PBZ inavyokuwa mkono kwa mkono katika kuhakikisha kwamba inashirikiana na wanafunzi wale wa advanced level, yani namaanisha form 6, juu ya swala zima la kuweza kuwawezesha katika masuala ya mikopo na masuala mengine kwa ujumla. Lakini vile vile tumeweza kutambua pale ni jinsi gani ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatokana na matokeo mazuri kwa Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu kuna idadi ya wanafunzi wasiopungua chini ya 2600 na kitu. Wanafunzi wote hao tunahitaji ama tunatarajia kuja na Division 1 sote kwa pamoja. Na tunaahidi Wizara ya Elimu ya Zanzibar pamoja na mafunzo ya amali ni kwamba Zanzibar tunaweza. Zanzibar tunaweza kufuta 0, 4, 3, 2 na tukaja na 1 pekee kwa ujumla. Zanzibar kwa pamoja tunaweza.